Ukiona wewe uko humu kanisani
When you find that you're in church
na mhubiri anafika mahali anapitia kwa unyonge wako, si kwamba huwa anaanza yeye, ni roho hukumu imekuja hapa ndani.
and the preacher preaches and touches something that concerns you, it is the spirit that has brought condemnation to you, that you, the way you live with your wife, and you this thoughts, and you this manner,
Wewe wewe unavyoishi na mkeo, na wewe mawazo haya, na wewe mwenendo huu, lakini hukutii Mungu anaongea.
but you did not obey what the Lord said.
Hukumu ya Mungu hukuitiza.
The condemnation of God comes.
Sasa Mungu atanena na mwanadamu mwenzako,
So God will speak through your fellow human being.
alafu unatafuta nani amemwambia. Ni Mungu ndiye amemwambia.
Then now you are seeking who told him. It's God who has told him.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni Mungu ndiye huwa amezungumza.
It is God who has told him.
Ndio weza kuwa mtu akakasirika saa yote basi.
So you might be one who gets angry all the time.
Haleluya! Ndio mimi nikawa mtu akakasirika saa yote,
Hallelujah. I was here one who gets annoyed all the time.
maana ndivyo sikutaka baba anionye anifundishe, nikajua ni laana hii.
Because I never wanted my father to warn me.
Huwa ni laana mara nyingine.
Usually it's a curse.
Kama hukupokea baba mzazi akakuonya
If you did not receive your biological father in church, you will be warned.
kanisani, utaonywa, utapokea nani?
How will you receive the warning?
Na hadhi inaanza nyumbani kule.
And charity begins at home.
Kama kule hukuonyeka na baba na mama,
If you did not receive warnings from your father and mother, the first teacher of any human being, and the first bishop of a human being, the first pastor of any human being is your father and mother.
mwalimu wa kwanza wa mwanadamu na bishopu wa kwanza wa mwanadamu na pasta wa kwanza wa mwanadamu ni baba na mama. Kama huyo hukuhubirika na yeye, kama yeye hukuonyeka na yeye, ulikwazika na maonyo yake, hukukubali akurudie, kurudia kwake kulikukwaza, kuonya kwake kulikuchukiza, kufundisha kwake hukupokea, basi hata humu kanisani utapokea
If you did not receive them, if you could not receive their warnings, you are offended by their warnings. You did not accept them to reprove you. His reproof offended you. His warning offended you. You did not receive his teachings. Here in church, you will not receive
mpaka urudi huko nyuma huko utengeneze laana hiyo.
until you go back and amend that curse.